Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Ni siku ya mwisho ya mjadala wa bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo iliwasilishwa Aprili 14 mwaka 2023 na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Angellah Kairuki, ambapo waliliomba Bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 9.144 fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo na matumizi mengine. Wabunge wameendelea kuchangia hoja hiyo na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza ningeanza kuunga mkono hoja. Naunga mkono hoja. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya hasa kwa mkoa wetu wa Shinyanga. Mheshimiwa Spika, mama huyu ameonyesha kwa vitendo wanawake tunaweza. Mama huyu ameonyesha kwamba kipaumbele chake cha kwanza nacho ni elimu. Ameweza kutoa elimu bila malipo na pia tumeweza kupokea bilioni 6 za madarasa 336 kwa mkoa wetu wa Shinyanga. Napenda kumuongelea Mama Samia kama ni mwanamke wa kishindo. Mheshimiwa Spika, na pia nipende kumpongeza Waziri Kairuki kwa kazi kubwa anayoifanya pamoja na mkuu wetu wa mkoa kwa kazi kubwa anazofanya kwa kushirikiana kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, mimi hoja yangu ni moja ya elimu. Ningependa kujitwika katika hoja ya elimu kuhusu chakula mashuleni. Mwaka 2021 tulipitisha mpango hapa wa kitaifa chini ya TAMISEMI kuhusu kutoa chakula shuleni. Na mpango huu TAMISEMI walisema utausimamia kwa namna moja kwa kishindo. Lakini mpango huu tu nikianza kuongelea kwa mkoa wetu wa Shinyanga umeweza kutekelezeka kwa shule 205. Ukitoa shule ambazo tulizonazo 609 tulizonazo za mkoa wa Shinyanga ni shule 295 zinazotoa chakula cha mchana. Mheshimiwa Spika, tumejenga madarasa mazuri, lakini kwetu kwa mkoa wa Shinyanga tunapata changamoto ya utoro kwa watoto wa shule kutokana na kwamba watoto wanaamka shule mapema saa 12 kwenda shule, mpaka afike shule ni saa 2. Watoto hao wanaondoka nyumbani hawajapata kifungua kinywa. Mheshimiwa Spika, ukiangalia geographical area ya Shinyanga na Dar ni tofauti. Shinyanga tunapoongelea saa 12 asubuhi bado ni giza. Mzazi anahamasika kumsindikiza mtoto wake ambaye ni darasa la kwanza mpaka la tano kuelekea shule. Mzazi huyu unakuta asubuhi hiyo hawezi kuamka na kumwandalia mtoto kifungua kinywa, na hii kuwapelekea mkoa wetu wa Shinyanga kukabiliwa na udumavu wa afya, watoto kuwa watoro shuleni na pia kurudi nyuma kielimu. Shule nyingi hazifanyi vizuri kutokana kwamba hawapati chakula shuleni. Mtoto mdogo wa miaka 7 mpaka 14 wanaenda shuleni, wanakaa kuanzia saa 1 mpaka saa 9 hawapati chakula. Mheshimiwa Spika, kwa namna yoyote huyu mtoto hawezi kufanya vizuri shuleni. Mimi ningewaomba Mheshimiwa Waziri aridhie wale wadau ambao walijitokeza siku ile, ambao mdau wa kwanza ni PSI, alisema kwamba atatoa vyakula kwa halmashauri 295 za kanda ya Ziwa. Ningeomba mpango huu waupitie tena, ihamasishwe. Mheshimiwa Spika, hapa ninapoongelea hawa watoto wanaoenda shule, sio hawa watoto wa international, hawa daddy I'm going, hapana. Naongelea watoto ambao wanatoka familia duni, ambao wazazi wao mtoto huyu akienda asubuhi akirudi saa 9 anakula mlo mmoja kwa siku. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, waziri aridhie kama nchi Rwanda hapo jirani walivyofanya, wamepunguza masaa ya kusoma. Kwa hiyo tuangalie kama iwezekaniki huu mpango, basi shule zianze kuanza masomo kuanzia saa 3, kuliko mtoto anavyoamka asubuhi hapati chakula, anafika shule hapati chakula na kumfanya arudi nyuma kimasomo. Kwa hiyo namna nyingine ambayo ni bora masomo yakaanza saa 3 asubuhi mtoto huyu. Na pia tuangalie mitaala yetu. Mtoto mdogo anasoma masaa 9 na masomo 5 wa darasa la kwanza. Tuangalie namna ya kuboresha elimu yetu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, na pia mkoa wetu wa Shinyanga tuna changamoto kubwa ya walimu. Mpaka sasa mwalimu mmoja anafundisha watoto 100 mpaka 105, ambapo tu TAMISEMI ndani yao inaelezea mwalimu mmoja afundisha watoto 45. Lakini pia tuna upungufu wa takriban walimu 5,000.
Walimu hawa ukiangalia wilaya ya Kishapu, Msalala, maeneo yale yana upungufu wa thamani za walimu za katika nyumba. Mwalimu anakaa katika darasa siku nzima na anashare vitendea kazi na wanafunzi, meza hakuna. Kwa hiyo ningependa kumwambia Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI aangalie namna ya kusaidia walimu kuwaboreshea mazingira yao ili waweze kufanya kazi kwa vizuri sana. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana.